Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mwanaharakati kutoka nchini Tanzania Hilda Newton amechapisha picha pamoja na maelezo ambayo ametupia katika mtandao wa Twitter akionyesha watalii wengi kutoka hapa nchini Tanzania wakiwa wanarudi katika nchi zao wakiwa pale airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini kutokana na tamko ambalo siku ya jana ubalozi wa Marekani nchini Tanzania ulichapisha katika mitandao ya kijamii kuwepo kwa kupungua kwa usalama kutoka kupungua kwa usalama kuelekea katika tarehe 9 ambayo wanaharakati wengi wametangaza kwamba ni siku ya maandamano. Hilda Newton naye ameamua kupigilia msumari kwa kuweka picha hapo ikiwaonesha watalii wakiwa wanaondoka nchini Tanzania wanarudi makwao. Pasi na kupoteza muda, nataka nisome hichi ambacho Hilda Newton ameandika katika mtandao wa Twitter na nukuu: watalii washajua kwamba Disemba 9 kitanuka, sasa wameamua kukimbia na kurudi makwao kabla hatujakinukisha. Kama mnavyoona hapa ni airport ya Dar es Salaam, watalii wamepanga foleni kama wanaenda kupata kikombe cha babu wa Loliondo. Alafu Gilson anasema watalii wamekuja wengi, yani waliopo tu ndo hawa wanaondoka kuhofia maandamano. Sasa hao waliokuja wako wapi? Not B. Hii picha imepigwa alfajiri ya leo. Ameandika maneno hayo Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Una maoni gani kwa hichi ambacho Hilda Newton ameandika? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Nitasoma maoni mawili matatu hapa nione watu wana maoni gani kwa hichi ambacho amekiandika Hilda Newton. Wa kwanza anaitwa Yuzo. Yuzo anasema uzuri tunapambana kati ya sisi wananchi na wachomaji na wezi wameshaomba kibali cha kujilinda, tushapewa. Asante jeshi letu la polisi kwa kutupa vifaa. Tunawasubiri wachoma vitu baadaye, tuandike RIP. Lakini Rimba anasema Zanzibar hii hakuna mtalii hata mmoja. Lakini Mr Sport anasema waambieni watusamehe jamani, watupe muda kidogo turekebishe palipoharibika ili wakirudi wakae kwenye mazingira mazuri zaidi na kwenye haki na amani. Lakini Mgaratia anasema mbona mnatudanganya, maandamano ya amani au maandamano ya kunukisha? Lakini dada anasema I say simlisema maandamano ya amani au vipi wakuu? Lakini Chaza anasema wataibuka na kusema ni AI. Lakini Clomi Cause anasema tofauti ya watalii na wasafiri ni hii hapa kwenye picha. Huko sawa kweli kweli. Lakini Tanganyika anasema wanaondoka kwanza, watarudi baadaye Tanganyika kukipatikana. Lakini Mwalimu Kaberega anasema baada ya kuikomboa nchi tarehe 9 atawapigia simu warudi. Lakini Kichuja anasema na hii inachangia kuongozwa na viongozi wasio na upeo mpana wa raia tunao hata hawataki kusikiliza wanaojiona ni miungu watu. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la mwanaharakati kutoka nchini Tanzania Hilda Newton. Jina langu ndio KOA TV, tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.